Wasichana hawa kama ulivyoelekezwa wametoka katika mikoa, mkoa mmoja, mikoa miwili, Mwanza na Mara. Lakini lengo la kuwa na hao wasichana kama alivyoeleza Barnaba ni lengo la kuwajengea uwezo ili waweze kujitambua na kule wanakorudi katika mazingira wanakotoka waweze kujua wanakwenda kufanya nini katika jamii husika walikotoka. Pili, napenda tu kukutaarifu kwamba wasichana hao wameiva. Wasichana hao wameiva na wako tayari kwa ajili ya kwenda kuwaelimisha wenzao ambao wamewaacha katika maeneo yao. Tunashukuru sana kwa uwepo wako, lakini pia tunaomba ushirikiano mkubwa sana wa maeneo ambayo wewe utaweza kutufikishia hizi taarifa zetu, ili wasichana kama hawa wanapokwenda kutoa elimu ya kupinga ukatili, kujitambua kama wao mabinti, wasiweze kupata manyanyaso yoyote yale. Lakini pia tunaomba wasichana hawa elimu walioipata jamani, wakaifanyie kazi, kwa sababu ni wasichana ambao wamekuwepo wachache, lakini kule walikotoka kuna wasichana zaidi ya milioni 20 wanahitaji kuipata hii elimu. Nashukuru sana, asante.
Kwa hiyo tuwaombe kuweni makini kujiepusha na vitendo vyote ambavyo tunasema kwa namna moja au nyingine havitakiwi kwenye jamii, ikiwa pamoja na wizi, hivyo vitendo vya uni na mengine. Kwa hiyo elimu mliopewa hapa, naomba muichukue, muibebe na muende mkaifanyie kazi. Tunaelewana sijui? Lingine, kule mnakoenda, hebu kaeni na wenzenu afu muelimishe kile mlichokipata hapa. Semina kama hizi kuzipata ni ngumu sana, sio rahisi kama mnavyofikiria. Inawezekana leo umepata, unaweza kukaa hata miezi 6 au mwaka usiipate nyingine. Na ikiwezekana hata kule mlikotoka wapo wengi sana, lakini kwa nini ujiulize umefika wewe? Kwa nini wasingekuja wale wengine? Pengine walikuona unafaa na ndio maana wakakuchagua na kukuleta hapa. Wako wengi sana ambao wanaohitaji waipate kile mlichokipata hapa. Kwa hiki ulichokipata, nenda kule kawaelimisha na wenzako, kuanzia ngazi ya familia, shuleni au popote unapokaa, nenda kawe mwalimu. Endapo tukienda kuyafanya haya, iko siku ya siku tutasimama imara na tutatetea haki za wasichana na pengine tutawakomboa wasichana katika wimbi baya waliokuwa nalo. Kwa umri wenu wako wasichana wengi ambao kwenye wimbi baya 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 kabisa kulizungumza. Wako wengi wanalazimishwa kufanya vitu ambavyo mpaka baadaye ukilisikia au kuliona mpaka mwili unasisimka kwamba huyu binti kwa nini amefanyiwa hivi, lakini amefanyiwa pengine kutokana na udhaifu kwenye familia yake, pengine amefanyiwa hivi kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, shida alizokuwa nazo, ndio ikampelekea yafanye. Leo wanaofanya vitendo vya ukatili, wanaofanya ni ndugu wewe na kuchukua mjomba wako ndiye anaenda kugeuza mke kule. Ndio maana hata kule nyumbani tunakoishi, kwa mfano wewe una mdogo wako wa kike, huenda wa miaka 3, amekuja ndugu, hatuna sehemu za kulala, chumba ni kimoja kilichobakia pale, huwa analala mdogo wako, unasema huyu mgeni kwa kwani mjomba yetu bwana, mjomba hapa nyumbani hatuna sehemu ya kukulazia, pana kachumba kanalala huyu mtoto, basi tutalala tuna huyu mtoto hapa. Yule mtoto anageuzwa mke usiku pale. Sio kama mnanielewa ninachokiongea? Hivyo ndio vitu ambavyo inabidi tuwe navyo makini na kwenye jamii tuende tukaviangalie sana. Kwa hiyo la mwisho naomba muwe nalo makini makini makini. Usikubali mtu aseme nakuchukua, naenda kukusaidia, naenda kukusomesha, kimeenda kimerudi.
Sio kwamba jamii nyingine haifahamu tunachowapatia hapa. Ndio maana tukapata ruhusa kutoka kwa wazazi na kwa walimu wenu. Kwa hivyo fursa hiyo nadhani tunazidi kujionea wenyewe kwamba leo tuna ugeni mwingine, wamekuja kuangalia mlichokifanya, mlichojifunza. Nadhani itakuwa ni wakati mzuri pia wa kujikumbusha na kumwambia mgeni rasmi pia mkipewa nafasi ya kueleza ambayo amefanya nini, mmejifunza.
Kuendelea kusema mafunzo haya yalikuwa mafunzo ya kambi ya wasichana. Tunaposema dhana ya kambi ni mahali ambapo wasichana ama wanarika wanakutana pamoja nje ya mazingira ya nyumbani au familia. Yaweza kuwa porini, mahali ambapo tumehakikisha usalama, au katika majengo, wakilenga kukutana pamoja, kuchangamana, kujifunza mbinu mbalimbali zinazowezesha kubadili tabia. Ilikuwa lengo kubwa na dhana nzima ya kambi. Katika mafunzo haya vijana hawa wa kike wamepitia masuala mbalimbali. Ya kwanza ikiwa ni kutambua dhana ya kambi na malengo ya kambi, ambapo moja ya malengo ni kumjengea uwezo msichana aweze kusimama na kujiamini, kumfanya aondokane na hofu, ajenge mahusiano mapya, lakini pia kumjengea uwezo na dhana nzima ya kuweza kuwa kiongozi. Katika mafunzo haya tumepitia mada mbalimbali ikiwemo haki za msingi za binadamu, ambapo washiriki hawa walishiriki kikamilifu katika hatua mbalimbali, ambapo waliweza kuzitambua haki za msingi za binadamu katika utambuzi wa kawaida, lakini pia walitumia mbinu ya matunda kuwakilisha haki mbalimbali.
Ile itakuwa ni haki yako ya msingi, sawa na haki ya kununuliwa kiatu na wewe uvae.
Haikutosha hapo, walitengeneza michoro kwa ubunifu Kwamba ukisoma mchoro huu utakwambia ni haki ya kuishi. Ukichora mchoro huu utakwambia ni haki ya kupata watoto. Ukichora mchoro huu utakwambia ni haki ya kufaidika na sayansi, maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ukisoma mchoro huu utakuwa unakueleza haki ya kulindwa dhidi ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia katika haki zote 12. Kwa hiyo kila mmoja aliweza kupata ufahamu wa kina kwa kutumia mbinu hizo ambazo zilikuwa ni shirikishi.
Mimi kipindi nilikuwa sijapata mafunzo haya, nilikuwa mtoto mtukutu sana. Kwanza nilikuwa siheshimu wazazi. Pili, yani nilikuwa sina ule uwezo wa kumheshimu mzazi. Baba alikuwa akigomba na mimi nagomba, yani tunajibishana. Na sasa hivi baada ya kupata mafunzo haya nimejirekebisha sana, na naomba wasichana wenzangu au wadogo wenzangu tuweze kufanya heshima kwa wazazi na watu wanaotuzidi.
Yaani mimi nilivyopata haya mafunzo, kwanza nimeshawishika na mafunzo haya kwa sababu ni mazuri, na nikirudi nyumbani ninaweza kuwahamasisha wasichana wenzangu jinsi nilichofunzwa na wakaweza kuepukika na makundilika ambayo wataweza kuwa wanayo huko na wataweza.
Katika hii semina nimejifunza mengi sana, na niliyojifunza yameweza kunijenga mimi kama msichana kuepuka vishawishi, kuepuka tamaa ambazo tunapewa tunakutana nazo katika mitaa yetu, na pia ninaweza kuwa balozi wa wengine katika sehemu yangu ninakotoka, na ninaweza nikawapa wenzangu elimu ya kutosha juu ya afya ya uzazi na jinsi ya kuepuka vishawishi. Mwanzo nilikuwa sijapata haya mafunzo, nilikuwa ni sijajengeka kama nilivyojengeka kwa sasa. Nilikuwa tunapata mafunzo machache kwa wazazi, na kiuhalisia jamii zetu kwa sasa wazazi wetu hawapendi kutupa elimu ya kutosha. Kwa hiyo mzazi anaweza akawa anakupa elimu kwa uoga uoga. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa napenda najijenga mimi mwenyewe kwa kufikiri na kichwa changu, je, hili jambo ni baya au ni zuri? Kiuhalisia mwanzo nilikuwa sijajengeka kama sasa hivi.